Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, ni siku nyingine tena hii hapa ya Jumatano tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu ni kusogezee vile vichwa vya habari vya magazeti yetu ya Tanzania ambayo yamejitokeza leo hii Jumatano njema kabisa hii hapa, na mimi nisipoteze wakati nianze kukusomea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu, na tunaanza na gazeti letu hili hapa la Mwananchi ambapo wanasema kwamba maandamano Kenya balaa, vijana watinga eneo la bunge waharibu mali na kuchoma moto majengo, magari, mali za wabunge. Eldoret, Nyeri anakuambia zaharibiwa, polisi wafyatua risasi za moto, vijana kadhaa wadaiwa kuuawa na wengine kujeruhiwa pale. Afya, aliyepanda lifti ya lori kusaka tiba ya saratani akwama. Mgomo wanakuambia kufungua maduka wafika Mwanza paka Mbeya. Mbowe Lema wakomalia makambia katiba katika migogoro. Majaribio chanjo ya VVU yanavyoleta matumaini mapya. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi linakuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukashike Nipashe. Wao wanatupasha kwamba Mbowe anasema umaskini wetu unaanzia hapa, achambua kinachotoka na kinachoingia nchini. Anasema wafoji namba kuwahi foleni kliniki ya Makonda. Watatu wa familia moja wafa ajalini wakitoka kwenye harusi, wamo mama, shangazi pamoja na bwana harusi. Hili hapa gazeti lako la Nipashe wanakuambia hapa juu baadhi, wanakuambia wamegoma Kariakoo, wengi wamefungua maduka Mwanza wamefunga pia. Sita wapitishwa mchuano wa urais TLS, Mwambukisi Captain Bendera. Hali bado ni tete, maandamano Kenya, maduka pamoja na barabara zake zimefungwa. Hili ni Nipashe wanakuambia hivyo. Ukurasa wake wa nyuma wanasema Yanga kushusha keki na kushuka kumradhi, Yanga kushusha beki la Enyimba ni baada ya Gamondi kutaka beki mrefu Jobu kubadilishiwa majukumu. Simba atraika wa Asante Katoro wanasema ni safi sana. Gazeti lako hili hapa la Nipashe ukurasa nyuma tukakamata habari leo, wenyewe wanakuambia JK asimulia chimbuko la ujenzi wa SGR, afichua makubaliano Rwanda pamoja na Burundi, aeleza umuhimu, atuma ujumbe kwa wastaafu. Kariakoo warejea mdogo mdogo, DC Ilala aomba wazingatie maslahi ya wengine. Hapa nakuambia mhariri mstaafu TSN amefariki, bilioni 1 kunufaisha halmashauri 7 za uchumi. Wabunge wa Mbana Mpina kumshtaki neki CCM. Haya, ukurasa wa nyuma hapa nakuambia Kane awajia juu, JK awauma sikio wachezaji wasanii. Mzarimu Mwenda anakuambia wajifunga Simba, akazia soko la vijana. Moja kwa moja tukashike Zanzibar leo hii hapa, anasema kwamba Hemedi amesema kwamba Afrika iweke mazingira rafiki ya biashara. Bodi ya elimu juu kudhamini wanafunzi wapya karibia 3,007. GIZ yaipatia Zanzibar euro milioni 3 kugharamia miradi ya maji. Sudani yazidi kuingia kwenye machafuko OCHA. Hapa nakwambia Hunga awasilisha mapendekezo ya kanuni ya BLW. Zanzibar leo ukurasa wake nyuma anakuambia Mzarimu anakuambia hapa Mwenda waongezwa mkataba pale Simba. Malindi Sport Club yaanza kujipanga. Mafunzo Sport Club anakuambia kukifanyia marekebisho ya kikosi chao. Uhuru ili hapa anakuambia kwamba Dr. Kikwete afunguka suala katika nchi kukopa nje. Amesema hilo, alikwambia aliepukiki, mikopo inasaidia kujenga taifa na kuleta maendeleo. Mchungaji mbaroni kwa tuhuma za kifo cha kichanga. Dr. Jafo aita wadau kukabili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wabunge washauri tozo za mazao kuondolewa. Tamko la kiongozi wa wafanyabiashara Kariakoo. Unaikuta habari hiyo katika ukurasa wako wa 3. Uhuru nyuma wanasema Dr. Kikwete ataka timu za watoto pamoja na vijana. Yanga yatolewa macho fainali kimataifa. Dube avunja ukimya. Kaizer Chiefs ya mnyatia Feitoto.
Sawa. Gazeti la Majira hili hapa wenyewe wanatuambia kwamba sukari ya mwibua, anakuambia Mgeja atoa ushauri kwa Samia, au waonya wanasiasa wanaotumia suala hilo kujipatia umaarufu kisiasa. Amesema malumbano ya sukari hayajaanza leo, amepongeza utendaji wa Waziri Bashe. Serikali yafafanua usajili katika taasisi za madhehebu ya dini. Wajane Ruvuma ni zaidi ya 49,000. Wafanyabiashara Mwanza, Mbeya nao watikisa kiberiti. Mwambukusi apewa nafasi kubwa ya ushindi TLS. DC Pangani anza kuvalia njuga vitendo vya ubakaji. Kwa nini pombe huathiri wanawake zaidi ya wanaume? Gazeti la Majira linakuuliza hivyo. Ukurasa wake wa nyuma anasema kwamba Simba Sport Club 2024 5 itakuwa ni ya moto Afrika. Mzamiru Yassin Mwenda anakuambia miwili tena. Yanga Sport Club Azam FC kuanza kambi mwezi ujao. Moja kwa moja tukashike gazeti la Uelekeo hili hapo, anakuambia ujenzi wa hospitali ya Msoga pale JK amshukuru Rais Samia, anasema kwamba itatoa huduma katika maeneo ya jirani na abiria wa ajali za barabarani. Rais wetu anawatambua na kuwajali wajane. Mwinyi ataka ushirikiano wa Big Wing. Mtambo wa kutibu maji taka kukamilika Oktoba. Maandamano Kenya, anakuambia hali sio shwari. Wavamia jengo la bunge, wanne wadaiwa kupigwa risasi. Marufuku ya CCTV katika maeneo ya faragha. Sawa, mambo sita ya kupunguza msongo mawazo unapojiandaa kwa mtihani. Uelekeo ukurasa Juma anasema kwamba Fasika kumrithi Inonga Simba. Dr. Kikwete ataka soka la vijana litiwe mkazo. Ili hapa ni gazeti lako la Uelekeo. Tukashike Demokrasia. Demokrasia wanatuambia kwamba Ronaldo kuvunja rekodi nyingine leo. Luhaga Mpina awagawa wa Tanzania, wapo wanaosema amefanikiwa kwa 100%. Godbless Lema amkaribisha Kenya pamoto. Wafanya biashara Mbeya, Mwanza waunga mkono wa kufunga maduka, anakuambia Kariakoo kugoma. Sawa, demokrasia nyuma hapa wanasema kocha Afrika Kusini bado ayota Yanga, makosha Tanzania wasaini. Anakuambia Elmerek Ronaldo kuvunja rekodi nyingine leo Europa 2024. Moja kwa moja tukashike wa Machinga, wao wanatuambia kwamba waandamanaji Kenya wamevamia bunge, wamechoma moto sehemu ya bunge. Anakuambia wamekula chakula walichoandaliwa wabunge. Watu zaidi ya 200 wameelezwa kujeruhiwa, wakiwamo polisi. Risasi za moto zatumika, baadhi kuhofiwa kupoteza maisha. Amref yaipongeza NMB kuchangia milioni 60 uzazi wa maisha Zanzibar. Nchi za Afrika zashauriwa kuboresha miundombinu, mazingira ya biashara pamoja na kikanda. Ukurasa nyuma Machinga anasema kwamba kibodi mwili tena Simba Sport Club 2026, Joselu kuondoka Real Madrid. Mwanahabari wanatuambia kwamba saba waripoti kuuawa pale Kenya, wamiliki miradi ya maendeleo kulipa ada pamoja na tozo ya mazingira, wanauza mafuta holela kwenye madumu wameonywa. RC Makonda anasema changamkeni fursa ya kutibiwa moyo, huduma ya afya kwa wajawazito pamoja na watoto chini ya miaka 5 ni bure. Sawa, ukurasa nyuma hapa anakuambia Mzamiru Mwenda waongeza mkataba Simba Sport Club. Hapa anakuambia Zikre aipasua kichwa Man United. Mpenzi mtazamaji, tukamalize na gazeti letu la michezo pamoja na burudani. Hili hapa gazeti la Mwanaspoti leo hii Jumaa tano hii wanatuambia nini wenyewe? Wanasema kwamba kama linavyoonekana hapo, wanasema wataweza kweli mastaa Simba waitwa fasta leo Jumatano ni Ukraini pamoja na Ubelgiji. Ubelgiji pia ni saa 1 usiku itachezwa. Yanga Sport Club ya shusha kifaa Dar es Salaam. Mabodigadi wa mastaa waibua jambo. Sawa, wanakwambia star mrefu kiatu chake ni baraa, kama anavyoonekana hapo katika habari picha. Anafahamika kwa jina la Wenga Nyama. Sawa, magazeti ndio hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumatano tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari moto moto ambazo nakuwa nakuwekea hapa.